Tumewataka wafuate maadili ya nchi, wao watusaidie sisi katika swala zima la usalama, ulinzi na usalama wa maeneo yetu. Pikipiki hizi tulizokopesha tumewataka zisitumike katika uhalifu. Tukibaini hilo, kama nilivyosema, tutawanyang'anya. Hatujatoa pikipiki hizi ili ziweze kutumika katika uhalifu, zisaidie wahalifu. Tunataka pikipiki hizi zitumike kibiashara kama zilivyo biashara zingine ambazo zinafanywa na wananchi wengine wa hapa Mtama. Wachukulie hii ni biashara kama biashara zingine, ili iweze kuwapatia faida, pikipiki hizi wapatie faida, wanunue na nyingine, lakini warejeshe mikopo hii, kwa sababu tunawategemea wao warejeshe ili na wengine pia waweze kupata mikopo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tunataka wazingatie sheria katika kuendesha hizi pikipiki. Wavae helmet, wavae viatu ambavyo vinaruhusu kuvaa mtu anaendesha chombo cha moto, lakini wavae nguo ngumu ambazo zitawasaidia kuwa salama wakati wote kiafya kwa sababu ya upepo.
Thamani yake yote kwa jumla ni shilingi milioni 27,500,000. Lakini tunafanya haya kwa sababu ya nia na dhamira ya serikali ya awamu ya sita kwenda kuwainua na kuwawezesha vijana kujimudu kiuchumi. Ni lazima wao sasa waone hatujawapa zawadi, tumewapa kitendea kazi. Kwa lazima waithamini pikipiki yake ambayo amepewa. Lakini la tatu na la mwisho ni rai yangu kwao, watumie bodaboda kwa ajili ya kuinua uchumi wao na wasiende kuharibu watoto wetu wa kike. Tuna changamoto ya hawa vijana wetu wa bodaboda kutumia hizi bodaboda zao kwenda kuwarubuni watoto wa kike na kuharibu malengo yao pamoja na ndoto zao.
Napenda kutanguliza shukrani zangu kwa serikali ya awamu ya sita kupitia halmashauri ya Mtama. Tunashukuru kwa kutuwezesha kutukopesha pikipiki ambazo zitaenda kusaidia maendeleo yetu na kuinua ufanisi wetu wa kazi, lakini pia kutuondolea changamoto ya kuzubaa vijiweni na kutuondolea vitendo vya uhalifu. Tunashukuru kwa hilo, lakini pia tunaahidi kurudisha fedha hizi kwa wakati ambao umepangwa na kwa kiasi kile kile ambacho tumekopeshwa kwa muda mwafaka.
Hili litalifanya mimi kumiliki pikipiki zaidi ya moja, na ikibidi hata kutoka kwenye pikipiki kwenda daraja lingine kama ni gari na vitu vingine kama hivyo, linawezekana tukiwa na nia pamoja. Mimi binafsi pamoja na wenzangu tumejipanga kurejesha, kwa sababu kabla ya kupewa pikipiki kuna maelezo tulipewa, na baada ya kupewa kuna muda ambao tumepewa kurejesha hii fedha ya mkopo. Tunaahidi kulipa kwa wakati, na ikibidi hata kabla ya muda wenyewe husika tutakuwa tumemaliza deni ili wenzetu waliokuwa nyuma yetu nao wapate mkopo.